Kama ambavyo mnakumbuka kwamba katika kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi hazitoki ndani ya nchi na kupelekwa nje ya nchi, serikali ilichukua jukumu la kusitisha usafirishwaji wa wanyama hai kwenda nje ya nchi. Sambamba na kusitishwa huko, bado biashara hii ilianza kufanyika kinyemera, na mtakumbuka ambavyo vinyonga hivi viliweza kukamatwa na serikali ilitangaza kwamba tumekamata vinyonga hivi. Kwa sasa, kwa kuwa vilikamatwa nje ya nchi, kuna taratibu za kidiplomasia ambazo zinafanyika, na taratibu hizi zimeendelea kushughulikiwa na Tanzania tukishirikiana na mataifa mengine ili kuhakikisha kwamba kwanza hatua kali zinachukuliwa kwa hao waliohusika, na waliohusika ni pamoja na wenzetu wa Tanzania walishiriki kwenye tukio hili. Pamoja na kuwa siwezi kulitoa wazi kwamba tumefikia hatua gani, lakini kifupi ni kwamba serikali bado inaendelea kulifuatilia kwa karibu zaidi na matokeo Watanzania watajulishwa.